Tuendelee kumtumikia Mungu,
Should encourage us to continue to serve God.
kwa sababu mambo ya Mungu hauwezi kuyaelewa mara nyingine, yapita fahamu za mwanadamu.
Because you cannot fathom the things of God sometimes. It sometimes exceeds our knowledge.
Habari za hawa ambao walikuwa kwenye nchi nyingine, kwenye exile,
The stories about these Jews that were in exile,
ambao mfalme wa wakati huo alikuwa na jina ambalo alikuwa anaitwa Mfalme Asuria, nafikiri
which during that time there was a king called King
Ausuero.
Ahasuerus.
Yes, in Swahili wanasema ni Ausuero.
In Swahili it's Asuero, but in English, Ahasuerus.
Yes, Ahasuerus. Sijui nyinyi ndio Waingereza mnafahamu vizuri kuliko sisi. Huyu mfalme huyu aliandaa karamu.
And this king, he
Celebration
prepared a banquet or a celebration.
Akapenda mke wake aje kuonekana mbele za watu.
And he wanted to present his wife to the people so they could see her.
Mke wake akakataa.
And his wife refused, the king's wife.
Mke wa mfalme. Mambo ikabadilika.
And things changed.
Kwa sababu mke wa mfalme amekataa hakuja kuonekana mbele za watu.
Because the king's wife refused to
Moja kwa moja ikatoka ya kwamba watafute mwanamke mwingine ambaye atakuja kuwa mke wa mfalme.
and straight away a decree came out for them to look for another woman to become the king's new wife.
Habari ikaenda na wakaanza kukusanya watu.
And the news went out, and they began to gather women.
Mordekai alikuwa na mtoto wa ndugu yake
And Mordecai, he was together with his brethren's child, who this young lady Esther, her mother died and her father died as well.
ambaye huyu mtoto Esther, mama yake alikuwa amekufa na baba yake alikuwa tayari amekwisha kufa. Lakini ni Mordekai ambaye anamkomaza huyo mtoto.
But it was Mordecai who raised that young woman.
Habari ziliposikika hivyo ya kwamba mfalme anatafuta sasa malkia mwingine, anatafuta mke mwingine,
And when the story spread, the king is looking for a new wife, Esther also presented herself.
Esther naye akaingia hapo. Haleluya!
Amen.
Na alipoingia hapo, katika wanawake wote wa hiyo eneo,
And when she entered there, amongst all the women there,
wote waliokuwa wasichana wazuri warembo waliokuwa wamechaguliwa,
all the beautiful women that were chosen or shortlisted,
Esther akatoka na top number 1.
Esther was at the top of all of them.
Haleluya!
Amen.
Mgeni huyo, yeye sio wa ile nchi,
A visitor. She was not
a native or yes, lakini Mungu,
a native of that place. But God,
haleluya.
amen.
Mara nyingine Mungu anaruhusu vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvielewa.
Other times God permits things that we will not understand.
Akafanya Esther aweze kutoka, aweze kuwa malkia,
And he put Esther to be the queen.
aweze kuwa malkia.
To be the queen.
Na kweli mfalme alipomuona hivi naye akafurahi kabisa.
And even when the king saw her, he was very happy.
Wengine wote yeye ndio akachaguliwa.
Amongst everyone else, he picked her.
Alipochaguliwa, kulikuwa wale watu ambao hawakupenda, hawakukuwa wanapenda Wayahudi katika sehemu hiyo.
When she was chosen, there were people that did not like the Jews being in their country.
Mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la
Haman.
Hamani.
One of them was Haman.
Alikuwa anajulikana kwa jina la Hamani.
He was known by the name Haman.
Kwa sababu Mordekai alikuwa anatumika pale kwa mfalme, kwa nyumba ya mfalme.
Because Mordecai worked in the king's palace.
Na Hamani alikuwa amepata sifa nyingi kwa mfalme, heshima nyingi kwa mfalme.
And Haman was promoted by the king.
Alitamani kila anapoingia kwa mfalme,
He wanted that every time he enters the king's palace,
watu wote wenye kuwa kule kwenye wanatumika kwenye mlango wa mfalme waweze kushuka chini wanamsujudia yeye.
everyone that is working at the palace door would bow down before him.
Lakini Mordekai,
But Mordecai,
mjomba yake ya Esther, na Esther iko malkia mule ndani, yeye akakataa kufanya hivyo.
Esther's uncle, and Esther was a queen in the palace, he refused to bow.
Hasira ya Hamani ikapanda kubwa,
And Haman's anger grew.
na akaamua aweze kuua Wayahudi wote
And he decided that all the Jews should be killed.
wote waweze kuuawa.
All of them to be killed.
Na zaidi Mordekai
And above all, Mordecai,
ambaye yeye hamuheshimu, anaona kama vile hamuheshimu,
who saw that Haman saw that Mordecai did not respect him,
alienda akaambia kwanza familia, mke wake na
His wife and his friends
ya kwamba kuko mmoja mtu ambaye yuko anatumika pale kwa mfalme
that there is one person who is working at the king's palace, and his name is Mordecai.
na jina yake ni Mordekai. Huyu mtu haniheshimu, japokuwa vyote vyenyewe niko mimi position yangu, nitakufanya namna gani huyu mtu?
This person does not respect me. No matter the title and the position that I have, what can I do to this person?
Hacha niweze. Akamwambia aseme umtundike huyo mtu.
And they said, oh, hang this, make sure this man is hanged.
Akatayarisha sehemu kwa ajili ya kuhang huyo mtu.
And he prepared a place to get Mordecai hanged.
Aisha tayarisha hivyo ili Mordekai aweze kuuawa.
And after preparing that place, so Mordecai could be killed,
Akakuja kutembea kwa mfalme.
he came and visited the king.
Yeye kuja kufika kwa mfalme, kumbe hiyo siku mfalme hakupata usingizi.
After visiting the king, it turns out that that day, that night, the king did not sleep.
Jinsi Mungu anaweza kutenda.
And look at how God works.
Yeye kukosa usingizi, akasema muniletee kitabu cha historia, cha kumbukumbu.
The lack of sleep. And he said, bring me the history books.
Kitabu cha kumbukumbu.
The history books.
Na msome mbele yangu kwa sababu usingizi umetoroka.
And read it to me because I have lacked sleep.
Wakaanza kumsomea.
And they began to read.
Mule mkusoma wakaenda kukutana kwamba kuko siku moja mmoja Myahudi Mordekai
And in reading, in reading, they found that there was a Jew whose name was Mordecai, who revealed a secret to the king.
alifunua siri kwa mfalme kwa imoja plot, kwa imoja mpango ambao ulikuwepo
And it was a plot that was there
ili mfalme waweze kumuua mfalme.
for people to kill the king.
Alipofika kwa hiyo sehemu wanamsomea kwamba kuko mtu mmoja ambaye aliokoa mfalme.
And when he got to that place, where they read that there was someone who saved him, the king was surprised.
Mfalme akashituka. Huyu mtu mwenye aliponyesha mfalme alipewa zawadi gani?
And he asked, what gift or reward did they give this person who saved the king?
Alipata malipo gani?
What reward did he receive?
Wale waliokuwa wanatumika na mfalme wakasema huyu mtu hakulipwa kitu chochote.
And the king's servant said that this man was not rewarded.
No, anapaswa kulipwa.
He must be rewarded.
Mwangalie mtu mmoja mwenye yuko anatumika hapo kama anaweza kuja hapo.
Look for someone that is working there if they can come.
Ndio saa zenye Hamani yuko anakuja kuingia.
And that was the same time when Haman walks into the room.
Wakamwambia mfalme kwamba Hamani ndio anaingia hapa sasa hivi.
And then they said, Haman just walked in.
Okay, mumwite aje hapa mbele ya mfalme.
Call him to come before the king.
Aisha tayarisha sehemu ya kwenda kumtundika Haman.
After preparing a place to hang Haman, to hang Mordecai, and he came before the king, and the king said,
Anakuja kufika kwa mfalme. Mfalme anasema hivi, mtu ambaye mfalme anataka kuheshimisha.
a person that a king wants to show respect to or to honor,
Yes. Wewe Haman unafikiria huyo mtu anaweza kufanyiwa namna gani ili kweli mfalme ijulikane ya kwamba mfalme amemheshimisha huyo mtu?
what do you, Haman, think a king should do for that person to show that he respects that person?
Hamani mroho yake giza akaona aseme jinsi mfalme ananipenda, jinsi niko mtu muhimu kwa mfalme,
And Haman said, as he saw that with how important I am to the king,
nafikiri hizi mbinu ziko zinanitafutiwa mimi mwenyewe ili niweze kupata heshima.
I think this reward or this honor is for me.
Akamwambia aseme mfalme, kama unataka kuheshimu mtu,
And he told him, King, if you want to respect or honor someone, give them, take your
ukamate nguo yako ya kifalme na huyo mtu avalishiwe taji ile ya kifalme zile zako za zamani, akamate punda ya mfalme ile yake yenyewe ashakapandia zamani,
gown, your gown and your throne and your crown, and take one of the donkeys of the king, the horse,
the horse I think. Kisha apande kwa ile punda aende anazungurushwa mjini yote fasi zote, na kwamba hivi ndio jinsi mtu anafanyiwa mwenye mfalme anamheshimu.
and he will climb on the horse and be paraded around the nation. And the people will announce that this is how you show respect to, this is how you present someone that the king respects.
Mfalme akasema mpango mzuri kabisa huu.
And the king said, this is a good plan.
Hamani mroho aseme nataka mimi nataka panda sasa.
And Haman in his heart was saying, yes, this is my moment, this is my time.
Seme unajua ule Myahudi Mordekai yule,
And the king said, you know that Jew Mordecai,
ufanye hivyo hivyo jinsi umesema, na wewe ndio utaenda naye uko naenda unamzungulusha sehemu zote, kusema hivi ndio jinsi mtu anafanyiwa ambaye anaheshimiwa na mfalme.
do as you just said. And it's you who is going to be guiding him and announcing that this is how you treat someone that is respected by the king.
Aisha tengeneza sehemu ya kuchunga Mordekai aende kumnyonga huko.
After preparing a place for Mordecai to be hung,
Lakini mfalme anamwambia na wewe Hamani wewe ndio utakamatia
but king tells him that you
Gani, lakini sheria ni sheria.
If he law is breaking, but the law is the law.
Hamani yule ule na punda, Mordekai yuko juu ya punda.
And Haman took that horse, Mordecai on the horse, announcing, this is the person that is respected by a king.
Huyu ndio mtu ambaye mfalme ameheshimu. Huyu ndio mtu ambaye mfalme ameheshimu, akazunguka naye sehemu zote.
And they paraded him around the entire nation.
Aliporudi jioni, akaenda kwake nyumbani, akawaambia wale rafiki zake yale yote ambayo yamefika.
And when he came back in the evening, and he went home, and he told his friends everything that has happened.
Hata tusome kidogo mambo ambayo wale rafiki zake walimjibu katika hii kitabu cha Esther sura yake ya 6 na mstari wa 12 hadi 14.
We're going to quickly read how his friends responded in the book of Esther, chapter 6, verse 22 to 24.
6, 12, 14.
Oh, 4, 12 to 14.
Au tunaweza anzia 13.
From 13.
Yeah. Baadaye Mordekai akarudi kwenye lango la mfalme, lakini Hamani akakimbia nyumbani akiwa amejaa huzuni. Naye akawaeleza Zereshi mkewe pamoja na rafiki zake wote kila kitu ambacho kimempata. Yeye ndio anakuwa anatembeza Hamani. Kisha wale washauri wake pamoja na Zereshi mkewe wakamwambia, kwa kuwa Mordekai ambaye mbele yake ameanza kuanguka, ambaye mbele zake umeanza kuanguka, ni wa asili ya Kiyahudi, hauwezi kumshinda, hauwezi kushindana naye, kwa hakika utaanguka. Baada ya yeye kuwaambia habari zote zenye zimetokea, alipowaambia wale wa rafiki zake na mkewe Zereshi,
After telling them about everything that's happened, when he told his wife Zeresh and his friends,
wakamwambia seme, uwe ange, ujazari na huyu jamaa huyu.
and they told him, be careful. Be careful with this man.
Huyu ni Myahudi huyu.
He is a Jew.
Kama hauangalie vizuri, badala ya yeye kunyongwa, labda wewe ndio utaanguka katika hii mambo haya.
If you're not careful, instead of him being hung, maybe it is you that will fall.
Namna gani mpango unaweza kubadilika kwa ghafla hivi?
How can a plan change in this way?
Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema ya kwamba hivi.
And the word of God said that
Najua Mfransa. Toute arme qui sera forgée contre nous sera sans effet. Kila mkuki au kila mkuki unayochongwa kwa ajili kinyume yetu,
every
kila silaha, kila silaha,
Haitakufikia.
kila silaha inayochongwa weapon, yes, no, for against you
Every spear, every weapon that is sharpened behind your back. Oh, every weapon that is sharpened against you will not reach you, will not prosper.
will not prosper. Aseme kila mkuki unaochongwa au kila silaha inayoinuka kinyume yako haitapata mafanikio.
Every weapon that is sharpened against you will not prosper.
Wapendwa, acha tumtumikie huyu Mungu.
Beloved, let us serve this God.
Mordekai, mambo imebadilika.
For Mordecai, the things changed.
Ukafika sasa wakati ambao sheria, na ndio hili ambalo tumelisoma hapa, ile sheria ambayo imesema ya kwamba Wayahudi wote wauawe
And he came to a time which were the laws, which is what we just read. And there was a law or decree put out that all the Jews should be killed.
kwa sababu ya yule Hamani ametaka iwe hivyo, na alikuwa ametia hata na pesa nyingi kwa ajili ya hiyo.
Because Haman had wanted it to happen like that. And he had even contributed so much money towards that.
Mordekai na Wayahudi wote waliposikia habari hizi, waliomboleza
And Mordecai and all the Jews, when they heard about these news, they were sorrowful
ya kwamba taifa lote litaenda kuuawa.
that the entire nation is going to die.
Mordekai akavaa manguo ya gunia kama ilivyokuwa asili yao kwa wakati ule, sackcloth.
And Mordecai put on some sackcloth as it was part of their custom, and he put the ashes on his head.
Akatia majivu juu yake na akaenda kukaa pale kwenye alikuwa anafanya kazi kwa mfalme.
And he went and sat at his station in the king's palace.
Esther akapata habari ya kwamba mjomba yako iko hapo katika hali ya huzuni,
And Esther heard the news that your uncle is right now in a sorrowful time.
na hata manguo amevaa nguo zenye hazistahili.
And he's even wearing sackcloth.
Esther akachukua manguo mzuri akatuma kwa mjomba wake.
And Esther took good clothes and she sent them to her uncle.
Mjomba wake akasema, sina haja ya manguo, kuna jambo ambalo liko ngumu.
And her uncle said that I do not like clothes, but there is a very heavy situation.
Akatuma ujumbe ya kwamba mwambie Esther
And he sent a message that tell Esther But that there is a law
ya kwamba Wayahudi wote watauawa.
that all the Jews to be killed.
Na kama Wayahudi wote watauawa, yeye asiwaze ya kwamba yeye atabakia.
And if all the Jews are killed, she shouldn't think that she will be spared.
Hapana.
No.
Kama ni Wayahudi wote, na yeye atakufa hivyo hivyo.
If it is all the Jews, she will die as well.
Asiwaze atabakia kwa sababu yeye iko katika nyumba ya ufalme.
She will not remain just because she's in the king's palace.
Nani anajua ya kwamba Mungu
And who knows that God
ameruhusu wakati, ameruhusu yeye Esther aweze kuingia katika umalkia, awe malkia
has permitted Esther to become queen
kwa sababu ya kuokoa taifa lake.
to save Amen.
Haleluya! Wamama,
Mothers,
nyinyi ni taifa kubwa.
you are a great nation.
Mungu anawatumikisha kwa ajili ya mambo, kwa ajili labda ya taifa nzima.
God uses you sometimes even for an entire nation.
Haleluya. Esther akasema, Mordekai akamwambia, haujui labda Mungu ameruhusu muda huu wewe uweze kuingia kama vile malkia kwa ajili ya kuokoa taifa lako.
And Mordecai said to Esther, do you not know that God has permitted you to become queen to save your people?
Ukisoma haya, Mordekai amesema maneno mazito.
If you read this, you will read that Mordecai has said heavy words.
Akasema ikiwa kama utakataa kusaidia taifa lako,
He said that if you refuse to help your people, know that the God that we serve is able to raise up another person to come and save the nation.
ujue Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kuinua hata mtu mwingine ili aweze kuja kusaidia taifa. Yesu naye ameyasema haya wakati ambapo watu walikuwa wanamwimbia, wanamsifu.
And Jesus said that himself. When people were singing to him and praising him,
Wafarisayo wakasema kwamba mbona hao wanatiatia fujo hapo wako wanamsifu Mungu?
and the Pharisees said that why are they making noise worshiping him?
Yesu akasema hivi,
And he said
ikiwa labda hata kama hawa wanaweza kunyamaza,
that even if these people become quiet, my God
Baba yangu ana uwezo wa kugeuza hata hii mawe
is able to make even these stones to worship him.
iweze kusifu. Haleluya! Wewe na mimi tuko na responsibility.
You and I, we have a responsibility.
Ikiwa tumepata neema ya kumtumikia Mungu, hacha tuifanye kama vile inavyostahili.
If we have been given the grace of serving God, let us serve him the way it is meant to be done.
Haleluya!
Amen.
Badala ya Mungu aanze kuinua mawe, wewe na mimi bado tuna pumzi ili tuweze kumsifu Mungu.
Instead of God raising up the stone, you and I, we still have breath for us to serve God.
Mordekai akamwambia, ikiwa nani anajua kwamba wewe umechaguliwa ili uwe msaada kwa wakati kama huu?
And Mordecai told him, do you not know that God has lifted you up for a time like this?
Mara nyingine tunapoteza opportunity ambayo Mungu anatupatia.
Other times we lose an opportunity that God gives us.
Esther aliposikia habari hizo ya kwamba taifa lake lote wataenda kuuawa, Biblia inasema hivi ya kwamba akatuma ujumbe kwa Mordekai
And when Esther heard this, that her entire nation is about to be killed, she said, the Bible said, she sent a message to Mordecai
ya kwamba kama nitakufa
that if I will die,
afadhali basi nife,
it is better that I just die.
lakini tutakalolifanya,
But one thing we will do,
nyinyi wote Wayahudi siku tatu mfunge na kuomba.
all you Jews, 3 days, fast and pray to God.
Wapendwa, tena tumelisema hili hata last week, wakati tunapofika kwa kipindi kigumu, ni decisions gani ambazo tunazikamata?
Beloved, we even said this last week. When we are in a difficult time, what decisions are we making?
Labda tunabaki katika kulaumu, ni fulani alifanya hivi, ni yule ambaye alinifanya hivi.
Are we continuing to blame other people and say this person did this and this person did that?
Acha tumkimbilie yeye aliye na uwezo.
Let us run to the one that is able.
Haleluya. Acha tumkimbilie yeye aliye na uwezo.
Let us run to the one that is able.
Akasema ya kwamba ambia Waisraeli, wanani Wayahudi wote, siku tatu wafunge na kuomba, na mimi na watumishi wangu siku tatu tutafunga na kuomba Mungu, na ninaamini tutapata favor mbele za Mungu.
He said, tell all the Jews to fast for 3 days. And I and my servants, 3 days, we will also fast and pray. And I believe that we'll receive the favor before God.
Na baada ya hayo maombi na yenu na yetu, nitaenda kwa mfalme.
And after your prayer and our prayer, I will go to the king.
Kama nitakufa, haya, potelea mbali.
And if I will die, so be it.
Kweli walifanya hivyo, na baada ya siku tatu
And they did that. And after 3 days,
alienda kwa mfalme. Biblia inasema kinyume ya sheria.
he went to the king, which was against the law.
Na alipoenda hivyo Akapata neema mfalme, naye hakuhuzunika kwa ajili ya amekuja bila sheria, kinyume ya sheria.
And when he went, He was also lucky.
Biblia inasema alimnyoshea fimbo yake,
She was also lucky because the king did not look at the fact that she went against the law.
akamwambia hivi, Esther,
And the king stretched out his staff and he told her, Esther,
ni nini kinachokusumbua?
what is it that is bothering you?
Niko hata tayari nusu ya ufalme wako niweze kukupatia.
I am even ready. Half of my kingdom, I will give it to you.
Haleluya! Nguvu za maombi.
The power of prayer.
Wapendwa, tunapokuwa katika shida, ikiwa tunamjua huyu Mungu,
Beloved, when we are in trouble, but if we know this God, let us run to him.
acha tumkimbilie yeye. Yeye ndiye aliye na uwezo.
He is the one that is able.
Habari ni nzuri kabisa Esther, mpaka jinsi huyu Haman
The story continues that even this Haman,
alienda kutundikwa kwa ile ile alikuwa ameandalia Mordekai,
he went and the same rope that he prepared for Mordecai was the same place, that is the same place he was hung.
ndio kwenye yeye alienda sasa kutundikwa huko. Esther ametumikisha strategy nzuri sana, akamwambia mfalme ya kwamba mimi kama nimepata favor, uje nyumbani kwangu niandae karamu, niandae celebration.
And Esther used a great strategy. And Esther said to the king, if it pleases you, if I am in your favor, please come to my place so I can prepare a banquet.
Na utakapokuja usikuje peke yako, Haman asibakie nyuma, naye aje nyumbani kwangu.
And when you come, do not come by yourself. Bring Haman as well. I want him to come as well.
Haman kama alisikia hivyo akatikisa koti vizuri kabisa, na mimi nimepata favor mbele ya malkia, amenialika mimi na sisi wawili tu na mfalme, tuende kwake kukaramu.
And when Haman heard that, he shook his shirt and it up. And he said that I found favor before the queen. Ask me, the king, to go to her banquet.
Haleluya!
Amen.
Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa ajabu.
The God that we serve is an amazing God.
Acha tugusie pointi karibuni tatu ambazo nitazigusa hapa.
I'm going to touch quickly on 3 points.
Esther kama vile mwanamke, kuna jambo la kwanza ambalo amelifanya ni hii, sijue kama tuite namna gani, spirit ya belonging, inaweza kuwa nini, kuwa na yeye iko part ya ile kikundi.
Esther, as a woman, there is one thing that she did.
Wow.
She saw herself as being part of that group, as being part the spirit of belonging.
Spirit of belonging, ya kwamba akiwa kama Waisraeli, Wayahudi wote watauawa,
She saw that if all the Jews are going to be killed, even if she is in the king's place, even if she is the queen,
hata kama yeye yuko katika nyumba ya mfalme kabisa, hata kama yeye ni malkia, bado na yeye ni Myahudi.
she is still a Jew.
Kile ni iko part ya ile kikundi cha hao watu.
That is part of the, she has that spirit of belonging, believing she is part of them, as Moses said as well.
Ni kama vile hata Musa alivyosema, hata nitakuwa na furaha gani ya kuwa katika nyumba ya Farao
He said that what joy will I have being in the king's palace, but then my people are suffering?
na huku ndugu zangu wako wanateseka. Ni afadhali niende kuteseka pamoja nao.
It is better I go and I suffer with them.
Ni hali ya kuwa part of ya belonging.
It is that spirit of belonging.
Wamama na sisi wote, ikiwa Mungu ametuchagua kuwa katika familia hii,
Mothers, all of us. If God has chosen us to be in this family, let us be people or children in that family.
acha tuwe watoto katika hiyo familia. Haleluya. Ikiwa Mungu ametuleta pamoja kwa namna hii, acha tujisikie kwamba na sisi tuko wa umo umo.
If God has brought us together in this way, let us see that we are amongst them, we are our people.
Iwe shida, iwe furaha, na sisi tuko wa umo umo.
Whether it is joy, whether it is sorrow, we are amongst our people.
Haleluya. Belonging.
Belonging.
Esther akasema ya kwamba Mordekai akamwambia, ikiwa kama wewe wengine wote watauawa, usiwaze wewe utabaki.
Esther. Mordecai told Esther that if everyone else gets killed, you will not be spared.
Katika hiyo hali ya belonging au ya kuwa part ya hiyo, inazaa connectivity, inazaa ile connection, inazaa ile kuungana.
And in that spirit of belonging, it births connection or union.
Watu wanakuwa kama mko sehemu moja, mko watu wa kikundi kimoja, mko watu wa sehemu moja, muwe na ile connection katikati yenu.
If you are people of the same group, have that connection amongst you.
Haleluya.
Mtoto wake.
But other times you see mothers, they accept to be rained on so that they can be the covering for their children.
Nani kama mama?
Who is like a mother?
Esther akaweza kukingia, kuprotect familia yake, jamaa lake.
And Esther did all she could to protect her family and her people.
Na sisi tuko na hiyo responsibility.
And we also have that responsibility.
Ikiwa Mungu ametupatia hiyo neema ya kumjua yeye Mungu, hata na sisi tuweze kukingia, tuwe kama vile jinsi, sijui kama ni kuku anasemaka kuku jinsi anakuwa anafanya, anakamata tule tutoto twake tote tunafichama fichama mu manyoya yake huko.
If God has given you that grace of knowing Him, as chickens do, the hens do, they take all their little kids and they hide them in their wings.
Ukiwa wewe ni wa ile familia,
If you are part of that family, if you are part of that group,
wewe ni wa kile kikundi, ujue namna gani uzuri wa kile kikundi.
know how good it is to be in that group.
Hallelujah.
Amen.
Esther alitambua jambo la integrity.
Esther recognized the meaning of integrity.
Kati, yes. Na manake na wewe uko si unaona watu jinsi wanakuwa wanajenga manyumba.
You see, when people build a house,
Wanatia tafari juu ya ingine, ingine juu ya ingine, ingine inajiani.
they put a brick above another brick and they go.
Au mfano wa mapazo, hii watoto, hii mapazo yenyewe watoto wanajenga.
Or even if we use the example of the puzzles that the children play with.
Unakuwa ni mtu mwenyewe uko kama kila kitu kiko kwake kule.
It's little pieces that are all separated.
Lakini hapo kakitu au mavitu humo ni jinsi mtaenda mnaingiana ingiana, ndio mtaweza kuja kujenga kitu fulani.
But those little pieces, how they join together is how they will build a picture or something.
Kila mtu jinsi tumeitwa ana kitu ambacho Mungu amekuitia nacho, ili aweze kusaidia familia, aweze kusaidia kanisa, aweze kusaidia mambo mengine.
Everyone. The way we have been called, there is something God has put on so that they can help the family, they can help the church, and help other things.
Na kwa kusaidia hii yote mambo, kwa kuwezesha hii mambo yaweze kufika.
And in helping things to happen, the example of Esther,
Mfano wa Esther aliwaambia Wayahudi ya kwamba nendeni mkafunge siku tatu, mko mnafunga, na mimi na watu wangu wote tutafunga na sisi.
she told the Jews that go and fast. 3 days you're fasting, and I and my people, we will also fast.
Ni participation
We will participate as well.
katika kikundi, katika familia.
And in this group and in this family,
Usikuwe mtu wa kusema hiyo mfanye huko nyinyi, hiyo ni yenu hiyo.
don't just be people that say that is for you to do or others to do, but also take part, participate.
Na wewe shiriki. Haleluya. Huo unashiriki. Wamama, Mungu aweze kuwabariki.
Participate. May God bless you, our mothers.
Jinsi mmekuwa hapa mnaimba, mmetuburudisha kabisa.
The way you have been here, you have led us really well.
Mama Miela, Mungu awabariki mama.
Mama, God bless you.
Nyinyi wote Mungu aweze kuwabariki.
May God bless you.
Hivyo ndio jinsi Mungu anataka participation.
And that is what God wants. Participation.
Amen.
Amen.
Hata katika kazi ya Bwana tusiwe watazamaji tu,
Even in the work of God, let us not just be viewers, but be people who take action, people who participate.
bali tuwe watendaji, watu ambao tunaweza kuparticipate. Esther akasema ya kwamba na mimi na watumishi wangu tutaenda kumwomba Mungu na tutaenda kufunga sisi pamoja na ninyi.
And Esther said that. And me and my people, we will also pray to God and will also fast together with you.
Haleluya. Hii ni hali moja ya wamama, ni nguvu za wamama wanaposhiriki manyumbani kwetu kule kwenye sisi tumepata neema ya kukomalia.
This is a nature of mothers. It's a power of mothers. When they participate, back home, where we grew up, where
Wao wanakupenda sana mama, jinsi tumekomaa kule manyumbani kule.
they love me so much.
Mara nyingine mama anaweza kula chakula, anaweza kosa kula chakula
Other times a mother will not eat so her child can eat.
ili mtoto wake aweze kula. Haleluya. Ana participate katika uzuri na katika ubaya wa mtoto.
They participate the good and the bad, and they participate for the child.
Yeye anachangia, anaingia ndani kwa ajili ya mtoto. Jambo la mwisho ni kukea.
And the last point is care.
Esther akajaa.
And Esther cared.
Hakusema ya kwamba kama watawaua, wawaue huko, mimi si niko malkia mke wa mfalme.
And she said that if she didn't say that they let them die, I'm a queen, I'm the king's wife.
Lakini akasema ya kwamba ikiwa ni kukufa
But she said that if it is to perish, I will also perish,
basi na nife, niweze kutetea
so that I can speak for.
katika kujali, katika kukea.
And in caring,
Kuna kwanza hii huruma.
there is that compassion.
Amemhurumia, alipomuona Mordekai anavaa nguo ya magunia.
When she heard that Mordecai was wearing sackcloth,
Huyu
Felt compassion for her.
Wamama, mna wito wa kuweza kuwa na huruma
Mothers, you have the calling of having compassion
na uteteaji.
and to speak up for.
Anafuata, nafikiri ni yule mama wa Tanzania, kama sio yeye, alisema kwamba kama mambo yako vizuri hivi,
I was following this woman, I think she's from Tanzania. She said that when things are good,
wa baba utaona wako wanasema mtoto yangu huyu kabisa, huyu ni mtoto yangu kabisa.
you see the fathers boasting about their child. This is my child.
Mambo mabaya hivi unamwambia mama, sasa unaona jinsi mtoto wako anafanyaka, haiko mtoto wako tena, haiko mtoto yake, inakuwa mtoto wa mama sasa hiyo wakati.
Bad things. You turn to the woman. Say, do you see how your child is doing? It's no longer their child, it's her child. It's not the mother's child.
Unaona jinsi huyu mtoto wako anafanyaka, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi.
Do you see how your child does? She's done this, they've done this, they've done that.
Lakini mtoto akifanya vizuri, kabisa na koti anabeba vizuri kabisa, aseme.
But when the child does good things, they boast and they say, yeah.
Lakini mama mara nyingine utasikia aseme, mwache basi huyu mtoto, si watoto yote wanakuwa hivyo, anamtetea mama.
But mothers will advocate and they'll say, leave this child.
Esther alijua kutetea taifa lake,
Esther knew how to speak up or advocate for her people, up until her people were saved.
na mpaka jinsi taifa lake nalo lilipona. Siku hii ya wamama
On Mother's Day today,
nilifikiria tuweze kuzungumza, tukamate mfano wa huyu Esther
I thought we should take the example of Esther
kwa ajili ya kuwa na sisi tuko katika shida, usione ni shida za hawa, katika raha usione ni raha ya hawa, lakini ni raha yetu sisi wote. Mafanikio ni yetu sisi wote, furaha ni yetu sisi wote, na huzuni ni yetu sisi wote.
for us to feel like we are a part of everything that is going on, whether it is the good, the bad, but it is for all of us and it's not just for certain people.
Tujifunze kwa mfano wa Esther.
Let us take the example of Esther and learn from it.
Acha wamama wote niwasumbue kidogo, muweze kusimama pale kwenye mko,
I'm going to ask all the mothers to stand where they are.
twende kuomba Mungu.
We're going to pray.
Baba, katika jina la Yesu, wamama hawa ni wewe uliyewachagua, ni wewe uliyewaita. You called them, Father. Today we are celebrating because we were all born. Tumezaliwa sote, ndio maana leo tunasherehekea. Father, in the name of Jesus, all the mothers present here, all the mothers in the worldwide, we pray for them, oh God, to be an example in their society, in their families, like Esther. The way that Esther did to many people, he did it to save his nation. The same way we want, Father, the advocacy of our mothers, wamama wetu waweze kuwa wateteaji, wamama wetu waweze kuwa na huruma, wamama wetu waweze kuwa vyombo ambayo wewe Bwana utaenda kutumikisha mfalme kwa ajili ya kazi yako. Kila mmoja aweze kujisikia kwamba na yeye ni pati ya ile kikundi ya mfalme. Kokote utakapokuwa, Baba, tunawaombea kwa siku ya leo, tukiwaombea pia maisha mema na maisha marefu mfalme, kwa kipindi hiki ambapo wako bado wanahitajika kwa watoto mfalme. Baba, neema yako na uwezo wako, hekima zako mfalme ziwe ndani ya kila mmoja. Baba, wawe na ile roho ya belonging, that they belong to a certain society, they belong and they have to save and to help and to care about their families. Because the family is the foundation of every group. Any group, Father, the family is the foundation. In the name of Jesus, we pray and believe that you are the only one God who can make it to happen, oh God. Esther alipokuwa katika shida, aliposikia habari za Wayahudi, alikimbilia kwako mfalme, naye akafunga pamoja na Waisraeli. Hakuona ya kwamba, he didn't consider that she was in the palace. She didn't consider that she was a queen. But she also felt like this soul and this situation was also, she was also concerned. Baba, acha wamama waweze kuwa concerned na familia. Na hii kwetu sisi wote, wanaume kama watoto kama wababa, sisi wote tuko watoto. Baba, na sisi tuwe part of it. Katika jina la Yesu tunaomba.